Tuangalie historia ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoka mwaka 1922 hadi mwaka 1999. Baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayuko nasi tena. Rabuka, muumba wa mbingu na ardhi, amemuita baada ya maisha yake ya duniani kuanzia alipozaliwa April 13 mwaka 1922 hadi yalipomalizika Oktoba 14 mwaka 1999. Nyerere ambaye wengi hivi sasa wanamkumbuka kwa mengi na wanamlilia. Alizaliwa mashariki mwa Ziwa Victoria katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma vijijini, mkoani Mara. Mwalimu alizaliwa katika kabila dogo la Wazanaki ambalo ni moja ya makabila 26 madogo madogo yaliyopo mkoani Mara. Baba yake Nyerere, Mzee Butiro, alifariki mwaka 1942. Alikuwa chifu wa kabila la Wazanaki. Mama yake Mugaya Nyang'ombe aliyekuwa pia Mzanaki alifariki mwaka 1998 na alifariki akiwa na umri wa miaka 105. Alipokuwa kijana mdogo, Nyerere alifanya kazi za kuchunga ng'ombe pamoja na kilimo, ambako mara nyingi mlo wake ulikuwa ni mara moja kwa siku. Wakati alipokuwa akichunga ng'ombe, Nyerere alisikia habari za shule ambazo aliambiwa na rafiki yake. Rafiki yake huyo aliitwa Mwanangwa Marwa, aliyekuwa akisoma Musoma. Habari hizo zilimvutia naye akatamani kwenda shule, lakini alitakiwa kupata baraka kutoka kwa wazazi wake. Awali Nyerere alimwendea mama yake Mugaya na kumweleza amwombee ruhusa kwa mzee Burito Nyerere, ambaye hata aliposikia habari hizo hakuafiki kwa sababu alitaka mwanaye awe mtemi badala yake. Alikuwa na hofu kuwa endapo Nyerere angekwenda mbali ya nyumbani kwake, basi huenda angebadilishwa tabia na asingeweza kuwa mtemi kama anavyotaka. Kwa nyakati hizo hakukuwa na shule yoyote katika kijiji cha Butiama. Shule iliyokuwa karibu ilikuwa Musoma mjini, umbali wa kilomita 42 kutoka Butiama. Ingawa mzee Burito Nyerere alikataa kumruhusu mwanaye kwenda shuleni, Nyerere hakukata tamaa. Alizidi kumhimiza mama yake azidi kumwombea ruhusa kutoka kwa baba yake, na hatimaye Nyerere aliruhusiwa kwenda shule. Nyerere alianza shule akiwa na umri wa miaka 13. Alianza elimu ya msingi mwaka 1935 na alianza katika shule ya Mwisenge iliyopo kilomita 42 kutoka Butiama. Kwa kuwa Butiama ilikuwa mbali na mjini, alipatiwa nafasi ya kulala bwenini Musoma mjini. Nyerere ambaye ni mtoto wa nne katika familia ya mzee Burito yenye watoto 8. Katika mtihani wake wa darasa la 4 alifaulu na kuchaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya Tabora. Shule hiyo ilikuwa imejengwa maalum kwa watoto wa watemi, ambako alianza darasa la 5 mwaka 1937, ambako alichaguliwa kuwa kiongozi wa nyumba iliyoitwa Kifaru, na aliongoza kwa kuchaguliwa mara mbili, na alichaguliwa mara mbili kutokana na uongozi wake kuwa mzuri. Alipokuwa shuleni Tabora, Nyerere alisikitishwa na kitendo cha viongozi wa mabweni kupendelewa kwa kupewa chakula kingi zaidi kuliko wanafunzi wengine. Alitaka wanafunzi wote watendewe haki sawa, ambako katika kupinga huko jambo hilo lilikomeshwa mara moja. Alihitimu masomo yake ya sekondari mwaka 1942 na alichaguliwa kuendelea na masomo katika chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda na kuanza masomo yake Januari mwaka 1943 ambako alihitimu shahada. Mwishoni mwa mwaka 1943 Nyerere alirudi nyumbani kuonana na jamaa zake ambako alipata nafasi ya kubatizwa. Alibatizwa na Padri Matias Koenen Disemba 23 mwaka 1943 na baba yake kwa ubatizo alikuwa ni Padri Masive. Nyerere alichaguliwa jina la Julius kuwa la ubatizo. Wakati akiwa shuleni, mara nyingi baada ya masomo alipendelea kusoma vitabu na magazeti, huku akiwa amejifungia chumbani kwake, wakati mwingine maktaba. Akiwa chuoni Makerere, wanafunzi wenzake walimtambua mara moja kuwa Nyerere atakuwa mwanasiasa kutokana na kupendelea kujadili mambo ya siasa. Alipenda kuzungumza na wenzake kuhusu ubaya wa kutawaliwa na wakoloni. Nyakati zile wanafunzi wengi wa Makerere walipendelea kucheza dansi, lakini Nyerere hakupenda kucheza. Alikuwa haendi kuangalia, isipokuwa alipenda ngoma za jadi. Pia hakupenda kunywa pombe, hali iliyomfanya wanafunzi wenzake kufikiri kuwa Nyerere alitaka kuwa padri, lakini hatimaye walishangaa kumwona akichaguliwa kuwa mwalimu.
Alirudi Tanzania mwaka 1945 ambako alianza kuwa mwalimu wa kufundisha shule ya sekondari ya Mtakatifu Maria iliyopo Tabora ambayo sasa inaitwa Mirambo. Ingawa Nyerere alikuwa mwalimu mwenye elimu ya juu, kamwe hakujivunia. Mara nyingi alipenda kuwa sawa na hata wanafunzi wake. Alizoea kucheza mpira pamoja nao, wala haikuwa rahisi kumtambua alipokuwa kati ya wanafunzi wake. Wakati mwingine walipokuwa michezoni, mvua iliwakuta huko. Mwalimu alichukua viatu vyake na kukimbia navyo akifuatana na wanafunzi wake. Mwalimu Nyerere alikuwa hodari katika kazi yake, hivyo akapendwa na wanafunzi wake ambao mara nyingi walimwiga mambo mengi, ikiwa ni pamoja na jinsi alivyovaa nguo, alivyotembea, alivyochana nywele zake, hata alivyoongea. Licha ya kuwa Nyerere alipata elimu hadi chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda, lakini hakuridhika na elimu hiyo na alitamani kujiendeleza zaidi kielimu. Alipata nafasi ya kwenda chuo kikuu cha Edinburgh kilichopo Scotland mwaka 1949. Katika chuo hicho alichukua masomo ya juu ya sayansi ya jamii MA aliyomaliza mwaka 1952 na kufaulu. Alikuwa Mtanzania wa kwanza kupata shahada hiyo. Mwalimu Nyerere alirudi Tanzania mwaka 1952 na kufundisha katika shule ya Mtakatifu Francis ambayo sasa ni Pugu Sekondari iliyoko umbali wa kilomita 20 kutoka jijini Dar es Salaam. Mwalimu Nyerere alioa mwaka 1950. Alioana na Mwalimu Maria Gabriel, binti wa Gabriel Magige. Ndoa yao ilifungwa Januari 24 mwaka 1950 na ndoa hiyo ilifungishwa na Padri William Collins. Katika maisha yake ya ndoa, Nyerere alifanikiwa kupata watoto 7 ambao ni Andrea, Anna, Emil Magige, John Makongoro, Madaraka na Rose. Nyerere alikuwa na zaidi ya wajukuu 22. Katika kipindi hicho ndipo kilipoanzishwa chama cha Taa na wadau wenzake wanaotajwa kila siku wakiwemo ukoo wa kina Sykes, Mzee Tambaza, Mshume Kiyate na wengine wengi. Siku hizo Tanganyika haikuwa na chama chochote cha kupigania uhuru kwa wananchi. Ingawa Nyerere hakuwa Dar es Salaam, lakini wenzake walimtambua haraka kwa kuwa alikuwa ni mwanasiasa hodari. Ndipo wakafikiria kumchagua kuwa kiongozi wa Taa. Oktoba mwaka 1953 alichaguliwa kuwa rais wa chama hicho. Akaamua kujiuzulu ualimu baada ya kushawishiwa na kina Oscar Kambona, Mshume Kiyate, Mzee Tambaza, Doza Aziz na wengine. Na wakoloni walimtaka achague moja kati ya ualimu au siasa. Mwaka 1954 Nyerere alichaguliwa kuwa mjumbe wa Baraza la Kutunga Sheria. Julai 7 mwaka 1954 kikazaliwa chama cha TANU, ambako licha ya umri wake mdogo alichaguliwa tena kuwa rais wa chama hicho, wakati huo akiwa na umri wa miaka 32. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliongoza mapambano ya kusaka uhuru yaliyokuwa na vikwazo vingi kutoka kwa wakoloni na baadhi ya wananchi. Lakini chini ya uongozi wake imara, Tanganyika ilipata uhuru kutoka kwa wakoloni wa Kiingereza mwaka 1961, ambako Mwalimu Nyerere aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa kwanza. Tanganyika ilikuwa jamhuri mwaka 1962. Akiwa na umri wa miaka 40, Nyerere alichaguliwa kuwa rais wa kwanza wa Tanganyika. April 26 mwaka 1964, nchi mbili za Tanganyika na Zanzibar ziliungana na kuzaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akachaguliwa kuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Mwalimu ambaye alikuwa akiongoza kwa kufuata misingi ya ujamaa na kujitegemea, alifanya kazi ya urais wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 24 hadi alipoamua kung'atuka mwaka 1985 na kumwachia rais wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Mwalimu Nyerere ndiye mwasisi wa Azimio la Arusha lililokuwa na lengo la kuweka uchumi mikononi mwa wananchi kutoka kwa mabepari na mali zilizotaifishwa kutoka kwa mabepari na kuwa mali ya umma. Mwaka 1974 chini ya uongozi wake ilipitishwa operesheni Vijiji vya Ujamaa vilivyokuwa na lengo la kuweka wananchi pamoja ili kupata huduma kwa urahisi. Mwaka 1977 akiwa mwenyekiti wa chama cha TANU kwa upande wa bara na Aboud Jumbe akiwa mwenyekiti wa ASP upande wa visiwani, Walihusika kikamilifu kuviunganisha vyama hivyo viwili na kuzaliwa Chama cha Mapinduzi CCM Februari 5 mwaka 1977. Mwalimu Nyerere kwa mara nyingine alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kwanza wa CCM, wadhifa alioendelea nao hadi mwaka 1989 na alipoamua kung'atuka na kumwachia rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Mwalimu alitunukiwa shahada ya heshima ya udaktari kutoka chuo kikuu cha Duquesne cha nchini Marekani na pia vyuo vikuu vya Nigeria, Liberia na Zimbabwe. Katika miaka 77 ya maisha yake, miaka 43 Nyerere alikuwa katikati ya siasa za taifa letu. Nyerere kwa muda mrefu alikuwa ni public opinion leader katika taifa letu. Hata baada ya kustafu alikuwa akiombwa hata na wanaodai hawakukubaliana naye kifikra. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti na kushukuru sana kwa kunichagua. Lakini leo nina maombi machache tu kwako. Cha kwanza, kama bado haujasubscribe katika YouTube channel yangu, naomba usubscribe. Lakini cha pili, naomba unisaidie kushare links za video zangu pale utakapozipata. Lakini cha tatu, naomba utapofungua video yoyote katika akaunti yangu ya YouTube alafu ukaona kuna tangazo linatokea pale, basi na kuomba tafadhali, naomba usikate lile tangazo, yani usiskip ad, naomba uliangalie mpaka mwisho, kwani kwa kufanya hivyo utanisaidia mimi niweze kupata kitu chochote kidogo. Na mwisho kabisa, mimi nafanya matangazo. Unataka kutangaza na mimi? Unataka kutangaza na Davistar Mata? Au unataka kutangaza katika YouTube channel yangu ya Davistar Mata? Basi nakukaribisha sana, na Mungu akubariki sana, awe na wewe kwenye kila kitu. Asante sana.